Ya, ili neno nataka nimwambie ex wangu kwamba cha kwanza nikome, mimi sio wa sasa yake. Cha pili nimepata penzi jipya. Wa zamani kwanza kwake yeye ni kama vile nilipotea najuta kuwa naye. Kwanza nikome mshenzi kubababake, na anavyoniona hapa anione kama kituo cha polisi. Nimepata penzi jipya, napendwa na kulishwa kila kitu,
Sasa hivi unafuatilia mimbo ya Mbosso.
yaani kwanza nyama kwa nyama napewa. Kwa hiyo don't follow me for my life.
Okay, na Kiingereza juu.
Yaani kama ajui babake mzazi atamtafsiria.
Hivi wapi inapatikana bahari bila maji?
Osea Inde.
Osea India. Kula kunaga maji kule.
Au Osea Pasifiki.
Ni Mvugwe,
Ila kweli Mvugwe, kwa mliotembea Mvugwe mshakutana na bahari kule bila maji, katika zile bahari ambazo tumefundishwa shule Pasifiki. Kuna sababu gani Mvugwe kuna bahari bila maji? Let's go on the vibe.
kwa sababu kuna bwawa. Sasa hilo bwawa kuna kama vile midokedoke fulani hivi mito.
Gmail ni mwanaume kwa Kiingereza, kwa Kiswahili anaitwaje?
Ya Gmail kwa Kiswahili ni Jumeli.
Hello, be happy when you hear the sound. Ni Abra_TZ na nyuma kamera ni Maros. Leo taratibu naendelea ndani ya Funguka Straight Point, nimeingiza na chemsha bongo kidogo kubadilisha mandhari. Subscribe kwa turn notification bell kuzidi kuwa mwanafamilia wetu. Na leo na mabraza na wengine, sio mara ya kwanza kukutana nao, nilishakutana nao zaidi na zaidi, but nina maswali kadhaa kadhaa, tukianzana na chemsha bongo. Okay, kaka, mambo vipi kwanza?
Fresh.
Fahamu tena.
Naitwa Kiza kwa jina maarufu Yarzo.
Na hapo bro, kwa jina nani?
Ya mimi naitwa Simon kwa jina maarufu Mapesa.
Mapesa.
Mapesa mingi.
Tajiri. Hauna mbambamba.
Asinaga baya mwanangu.
Bana, na wewe tukuite nani?
Okay, mimi naitwa hapa Mr. Zasha Boy, Garama P for everybody la soustraction ndio jina.
Okay, ngoja nichukue sehemu hapa kidogo. So unaona hapa imekaa unyama sana.
Hapo shega hapo.
Okay, bana, mimi hapa nina swali langu kidogo. Kuna mtu ambaye amelizamini swali hili na alikuwa anahitaji jibu. Tumeanza mbali sana tujapata jibu. Alikuwa anahitaji kujua Gmail ni mwanaume kwa Kiingereza, kwa Kiswahili anaitwaje? Just try, unakuwa kama unajaribu tu.
Gmail.
Gmail ni mwanaume kwa Kiingereza, kwa Kiswahili ataitwaje?
Gmail kwa Kiingereza sie.
Yaani mimi nikupe mfano mzuri. Male ni mwanaume, kwa Kiingereza anaitwa female. Okay, let's go. Gmail mwanaume kwa Kiingereza, kwa Kiswahili ataitwaje?
Ani hiyo kipengele hiyo Gmail hiyo, yani kusema kweli, yani Gmail sio jina la mtu. Yani ukisema Gmail ni jina ya yani tuseme kama vile mtandao fulani hivi.
Ndio unavyoona hiyo.
Ndio mimi ninavyoona, lakini ukisema eti jina la mtu no, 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 no. Sio kweli yani.
Ndio unavyoona. Ila brother, naona unaonaje?
Ya Gmail kwa Kiswahili ni Jumeli.
Au nyama sana. Kujaribu sio kushindwa, au sio? Ndio amesema bwana, kujaribu sio kushindwa, na chochote ambacho unaona kinakushinda we jaribu kwanza, usikate tamaa. Bwana kaka Kiza, Gmail. Twende na swali hilo hilo.
Gmail, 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 Gmail. Kwanza Gmail ni kitu fulani ambacho kinapatikana kwenye simu. Yeah, ni kama huwezi ukafungua simu pasipokuwa na Gmail. Yeah, sasa hapo ikija ikiwa ni mwanaume da, ni kitu ambacho kwangu mimi hamna.
Yaani unashindwa, labda inaweza ikawa ni email unashindwa kujaribu.
Yeah, sweti kushindwa kujaribu. Tukisema email na Gmail ni kitu kimoja tu.
Au sio?
Yeah.
Ndio mtazamo wako.
Yeah, kabisa.
Bana, kama unajua comment hapo chini tupate jibu, maana hata mwenyewe sijawa na jibu mpaka sasa hivi. Hapa tuna chemsha bongo ya pili ambayo inasema rudilia maneno yangu haya nayoyataja hapa. Bata mtata anatapatapa kwenye maji ya takataka bila kutaka. Hebu let's go on the vibe.
Ya bata mtata anatapatapa kwenye maji matata iliyokuwa na
Okay, kula gwala. Kama tulivyosema mpenzi mtazamaji, kujaribu sio kushindwa.
Bado tunaendelea kwenye kujaribu, hakuna anayejua, si mimi, si wewe, si huyu wala nani, ila tupo kwenye kujaribu. Let's go on the vibe now.
Ndio.
Bata mtata anatapatapa kwenye maji ya takataka bila kutaka.
Bata mtata katapatapa kwenye maji matata yasiyokuwa na matata kwenye matata.
Yasiyokuwa
Yasu bro, unaelewa tena hivyo vitu vingine.
Ah, kula gwala. Alafu umetuongezea kingine kitamu. Hey, let's go on the vibe again. Ah, basi. Basi nilikuwa nataka nigeze hicho kitu ulichotuongezea ili kiniongezee kitu kidogo. Twende hapo, bata mtata anatapatapa kwenye maji ya takataka bila kutaka.
Bata mtata anatapatapa kwenye maji ya bata bila utata.
Ah, kula gwala, kujaribu sio kushindwa bro.
Ya, na
Ah, asante sana. Unataka kusemaje?
mimi na swali kidogo au na tuseme unasema nini?
Tuseme kama chemsha bongo.
Chemsha bongo fulani hivi. Ni swali tu ndogo. Ya, hivi wapi inapatikana bahari bila maji?
Wapi inapatikana bahari bila maji?
Ya.
Mimi nageukia upande wangu wa kulia kwanza. Hapo tumepata bonge la challenge. Bana, mpenzi mtazamaji, unajua wapi inapatikana bahari bila maji? Ni unyama sana. Tukikosa jibu hapa, bwana, comment hapo chini hapo. Au tutamuuliza mwenyewe brother Kiza. Sit.
Osiainde.
Osea nje. Kula kunaga maji kule.
Au Osea Pasifiki.
Iko sawa, Osea Pasifiki kunapatikanaga bahari bila maji. O bana brother, kujaribu sio kushindwa, kula gwala. Wapi kunapatikana bahari bila maji? Let's go on the vibe.
wapi kunapatikana, yani ni Mvugwe,
Ila kweli Mvugwe, kwa mliotembea Mvugwe mshakutana na bahari kule bila maji, katika zile bahari ambazo tumefundishwa shule Pasifiki. Kuna sababu gani Mvugwe kuna bahari bila maji? Let's go on the vibe.
kwa sababu kuna bwawa. Sasa hilo bwawa kuna kama vile midokedoke fulani hivi mito. Sasa yani lazima utakuta mko ng'ombe mule ndani ya bahari msipokuwa na maji.
Mule nakuwa ng'ombe.
Ng'ombe inakula na basukuma.
Bana. Bana. Bonge la vibe. Ila tunahitaji jibu. Unaweza ukatupa jibu au tulingoje kwenye comment kule.
Sasa wewe kwanza hujajibu.
Bana, hii inaitwa U.S.A Habari TV, nite Abra_TZ. Hili swali ni bonge la swali ambalo ni gumu sana. Mimi swali langu watakao jibu ni wale wa kwenye comment kule. Ila kama kuna jibu utatupa utupe, ila kama tutalisubiri kwenye comment na wewe uliotoa swali lako ni maamuzi yako.
Aya, jibu lipo sana tu. Maana ambako waga kunapatikana bahari bila maji ni kwenye, tuseme ni kwenye bendera au tuseme kwa mfano tunasemaga pei, ile ramani ya ramani wanachora sehemu kuna maji, unasema ni bahari fulani, lakini huwezi ukayaona.
Ile ramani. Umenipiga bonge la goli. Bana, hii na ujanja wangu wote, ila leo nimefungwa kwenye pingu za kushindwa kujibu swali hili. Sio kwamba nilikuwa silijui, nimelisahau tu. Asante sana. Tunaingia sasa kwenye Funguka Straight Point ambapo tuna maswali kadhaa tu, ni mepesi sana na ni marahisi sana ambayo aweza kasumbua vichwa vyetu. Hapa ni kwamba una mpenzi wako, tuachane na mke. Kama ushaoa ndio, ila kabla alikuwa mpenzi hapo, eh? Unampigia simu au unamtumia message, kipi ambacho upendi wewe kama wewe? Kukatiwa simu, kutojibiwa message au kusubirishwa?
Yaani kusema kweli hapo mimi sipendi kukatiwa simu. Yeah. Yaani kweli sipendi kabisa. Yaani nikimpigia mpenzi wangu simu kwa mfano nampigia simu, alafu inaita alafu naambiwa baadaye eti simu unaipigia sijui imesubirishwa, sijui yuko busy, sijui nini. Mimi naumia sana.
Bora asijibu message.
Yaani bora asijibu meseji, yaani bora asipokei, lakini akijibu hapo anakuwa ananikosea mno.
Okay, una mpenzi wako kama hivyo, unampigia simu, unamtumia message, yaani ukimpigia simu anakata au ashapokea na kusubirisha au anatuma message ajibu. Kipi ambacho wewe huwa upendi hapo?
Ya, kwa upande wangu mimi ni SMS. Maana mimi sio mpenzi sana kuongea na mpenzi wangu ya kwenye alo alo. Ya kwenye SMS. Bora hata nitumie tafadhali nipigie ili nielewe kuwa hana SMS ili niangalie jinsi gani ambao nitakavyo kumsave ya mimi kwenye SMS.
Hapo kabisa waga naboeka sana na inafikaga kipindi tunaweza tukaachana kisa SMS tu.
Na ikitokea sasa ndo umempigia simu sasa, for example na SMS zimekuishia, umempigia simu sasa, baada ya kumpigia kwako simu amekata au apokei au ndo hivyo amekusubirisha, inakuwaje napo?
Na kwa sina demu hivyo muda.
Yaani unahesabu
Vinaisha hivyo.
Kaka Kiza, jina lako jepesi lina herufi 4, nimelikariri kwa haraka tofauti na wengine, mnisamee lakini bada twende kwenye vibe sasa, ndo kama hivyo yani.
Au usijali.
Yeah. Kwanza kwa upande wangu kama ni message naona kawaida kutokujibu. Maana inawezekana kuwa simu ikawa chaji. Lakini hapo kwa kukata simu hapo, yeah, ukikata simu moja kwa moja unakata kabisa mahusiano.
Bana
Maana hakuna mtu ambaye yupo bize kwa mpenzi wake. Huwezi ukawa bize kwenye mahusiano, huwezi ukawa bize kwa mpenzi wake.
Huwezi ukawa busy kwenye maisha ya mahusiano, ubiza utakiwi kabisa.
Kabisa.
Sio kitu cha kutania hicho.
Kabisa. Maana tupo serious. Sasa wewe ukileta utani wa kukata simu, si umekata kabisa.
Da.
Yeah, kwa hiyo ndo mambo kama haya.
Bana hapa kuna brother yangu mmoja ameniambia mimi nina neno bwana, nina neno. Ila hilo neno mimi natoa ofa kwa wote. Kila mtu atoe neno lake la mwisho kabla tujafunga kipindi chetu cha Funguka Straight Point. Ehe.
Ya, ili neno nataka nimwambie ex wangu kwamba cha kwanza nikome, mimi sio wa sasa yake. Cha pili nimepata penzi jipya. Wa zamani kwanza kwake yeye ni kama vile nilipotea najuta kuwa naye. Kwanza nikome mshenzi kubababake, na anavoniona hapa anione kama kituo cha polisi. Nimepata penzi jipya, napendwa na kulishwa kila kitu,
Okay. Sasa hivi unafuatilia mimbo ya Mbosso.
yaani kwanza nyama kwa nyama napewa. Kwa hiyo don't follow me for my life.
Okay, na Kiingereza juu.
Yaani kama ajui babake mzazi atamtafsiria.
Chuma hichi. Twende neno la mwisho my bro.
Nampenda sana Nyago man.
Unampenda sana.
Okay. Ndo msanii ambaye najua tu hapa kambini.
Wengine wote.
Hamna msanii tofauti na Bebero Kenge, toto la lembe mkumbe Bebero.
Kula chuma.
Yaani huyo.
Unyama sana.
Yaani light ningekuwa na sister ningempa oe.
Kwa kumheshimu tunampigia saluti basi tufanye hivi.
I like Bebero.
Haya neno la mwisho my bro.
Yeah, neno la mwisho ni kwanza ni kushukuru wewe. Yeah, na nishukuru TV kwa pamoja sote. Yeah, kwa kutuletea vitu vizuri kama hivi. Kwa tunaanza kuonekana tunafanya mambo kama haya. Yeah, ndo neno langu hilo ndugu yangu.
Asante sana.
Nasema USA Habari TV.
Habari.
Yeah, big up sana.
Sote tunaweza.
Kwa hiyo waongezee na watazamaji labda kwa sababu umetutagi hapo.
Yeah, watazamaji nawaambia kwa eti njoni huku ndo kuna vitu vinono. Ya, wenzenu tunanenepa sasa hivi, siku mbili tu tunanenepa.
Au sio? Bana, mimi naitwa Abra_TZ, ulikuwa nami kipindi chote, nyuma ya kamera ni Maros. Alafu usisahau hii ni USA Habari TV. Be happy when you hear the sound. Ala. Bana.